Tutasoma kuhusu kuongeza namba nzima. Tutasoma kuhusu kuongeza namba nzima. Aya, hapa tutasoma kwanza kuhusu tabia kadhaa. Tabia kadhaa. Hapa sasa ya kwanza tutasoma kuhusu kuna tabia ya au sifa ya, ni tabia ya au sifa ya tambulishi. Tambulishi. Nimekuwa nikiita tabia ya yenyewe, lakini inaonekana jina rasmi ni tabia ya tambulishi. Tabia ya tambulishi inakaa aje kwa kuongeza? 3 ongeza 0 itakupa 3. Kwa hivyo ilianza hapa itabaki hivyo. Tabia ingine muhimu ni tabia ya mabadiliko. A ongeza B itakupa B ongeza A. 1 ongeza 2 itakupa 2 ongeza 1. Kwa hivyo ni hizo mbili ndo muhimu. Kitu kingine cha kusoma ni maneno. Tutasoma kuhusu maneno zinazotumika kumaanisha kuongeza. Kumaanisha kuongeza. Kuna ongeza, kuna jumla ya, utasikia jumla ya, utasikia zaidi na au zaidi ya. Nitawapa mfano, sio kuzidisha, ni zaidi. Utasikia ili ongezeka na tuseme hapa umeambiwa 4 ongeza 1. Hapa uliambiwa jumla, pata jumla ya 5 na 2. Tumeambiwa 4 zaidi ya 6. 9 iliongezeka na 8. Utasikia kitu kama bei iliongezeka na hii, lakini tuseme bei ilianza hapa ikaishia hapa. Kwa hivyo mlinganyo itakuwa ni nini? Au tuseme tuite mwonyesho. Mwonyesho. Expression. Expression kwa Kiingereza itakuwa ni 4 ongeza 1, 5 ongeza 2, 4 ongeza 6, 9 ongeza 8. Aya, kuna hizi milinganyo, kuna hizi mwonyesho. Tumeambiwa andika kwa maneno. Andika kwa maneno. Kuna 70 ongeza 12. Kuna hii ongeza 7 7 3. Kuna hii ongeza 1 5 3 8. Aya. Hapa tutasema 70 ongeza 12. Karibu niandike hiyo kwa maneno. Kuna 826. Kuna tuseme kuna tumaliza pata jumla ya 826 na 773. Hapa ya mwisho 391 iliongezeka na 1538. Aya, hapa tunaambiwa malizia jedwali. Kuna jedwali. Hapa kuna 1 2 3 4 6 7 8 9. Hapa kuna kuongeza. Aya, 1 ongeza 6 7, 2 ongeza 6 8, 3 9, hii 10. Aya, 1 ongeza 7 8, 2 ongeza 7 9. Kwa hivyo 9 10 11. 1 ongeza 8 9, 2 ongeza 8 10, basi 11 12. Aya, 1 ongeza 9 10, Hapa unajua itakuwa ni 11, 12, 13. Unafuata tu mfumo. Hapa tunaambiwa ongeza, ongeza, ongeza na sufuri au sufuri na kitu cha kwanza cha kuangalia ni kuna tabia gani imeonyeshwa hapa. Hapa ukiangalia hizi mbili ni kitu cha kwanza ni unaweza sema tabia tambulishi, na kwa sababu tumezibadilisha pia, kumbuka a ongeza ba ni ba ongeza a, tunaweza sema tabia ya mabadiliko, na jibu itakuwa tu ni hiyo. Haya, hapa kuna ongeza na hapa chini kuna ongeza. Haya, ongeza hizi mbili. Kwa kitu cha kwanza cha kufanya ni kusema ni tabia gani. Kuandika. Haya, itakuwa ni haya, hii ni tabia ya mabadiliko, kwa sababu a ongeza ba ni ba ongeza a, inakaa hivi. Na hapa hii ilikuwa hapa na sasa imekuja huku. Hapa tu na hapa. Haya, jumla ya hii au jibu ni itakuwa ni 7 5 3 peleka 1 juu 10. Shujaa aliamua kwenda kutoka Juba mpaka Lamu. Haya, aliamua kwenda kutoka Malakal mpaka Lamu. Malakal mpaka Juba ni kilomita 617. Juba mpaka Isiolo ni kilomita 1214. Isiolo mpaka Lamu ni kilomita 706. Utaongeza, utajumlisha hizi tatu. 11 ongeza 6, 17. 7 peleka 1 juu. Hii itakuwa 3. 6 ongeza 2, 8. Ongeza 7, 15. Itakuwa ni kilomita. Umbali ni kilomita 2537. Idadi ya watu kwa miji kubwa katika ziwa Nyanza au karibu na ziwa Nyanza. Nasema ni Kisumu, kuna Kisumu 2,604,234. Alafu Mwanza kuna 1,641,783. Kampala 4,008,577. Hii ongeza hii itakuwa ni 7. Ongeza 7, 14, 4 peleka 1 juu. Hii ongeza hii 4, ongeza hii 12, ongeza 7, 19, 9 peleka 1 juu. Hii ongeza hii ni 3, 3 ongeza 7, 10, 10 ongeza 5, 15, peleka 1 juu. Hii ongeza hii, ongeza hii, ongeza hii 5, ongeza hii 6, ongeza hii 14, 4 peleka 1 juu, 5.
2 peleka 1 juu. Itakuwa ni 4 ongeza 4, 8. Kwa hivyo idadi jumla ya watu katika hizi miji tatu ni hii. Hapa tunaambiwa pata mzingo. Pata mzingo, perimeter kwa Kiingereza. Hapa kuna pembe tatu. Unapata mzingo aje? Unazidisha? La, unaongeza upande zote. Mzingo ni upande zote, unajumlisha upande zote. Ni 4 ongeza 12 ongeza 7. Itakuwa ni 11 ongeza 12. Itakuwa ni 23. Itakuwa ni mita 23. Huwezi andika ni 23, utakosea. Utakuwa umekosea. Ni 20, ni mita 23. Hapa kuna mstatili sentimita 27, sentimita 14. Haya, mzingo kwa mstatili wa ni mzingo ni urefu ongeza upana zidisha 2. Itakuwa ni urefu ongeza upana mara 2. Haya, urefu ongeza upana ni zidisha na 2. Itakuwa ni 1 peleka 1 juu, 4. 41 zidisha 2 itakuwa ni sentimita 82. Hii ndio jibu. Hapa kuna mita 15 na mita 13, mita 13 pande huu pia mita 27. Utaongeza tu pande zote. Itakuwa ni 15 ongeza 13 ongeza 13 ongeza 27. Haya, 15 ongeza hii ongeza hii. Hii itakuwa ni 41 ongeza, itakuwa ni 8 6. Itakuwa ni mita 68 mzingo. Haya, hapa kuna umbo, kuna hii umbo inakaa hivi. Haya, hapa chini ni sentimita 8, hapa ni sentimita 4, hapa pia ni sentimita 4. Tuseme sentimita 4, sentimita. Hapa hatujui ni sentimita ngapi. Hapa tuseme ni sentimita 3, sentimita 11. Haya, unafaa kupata mzingo, lakini hatuna upande huu na hatuna upande huu. Kutoka hapa hadi hapa ni nini? Urefu ni, na kutoka hapa hadi hapa urefu ni. Haya, hapa kutoka hapa hadi hapa utaandika 8 ongeza 4 itakuwa ni 12. Uandike 12. Kwa nini? Hii ungeipandisha juu kidogo ingelainisha hapa iwe 8. 8 ongeza 4, 12. Hapa itakuwa ni sentimita 12. Hapa kuna 3, hapa 11. Kwa hivyo utaandika 11 toa 3 iwe 8. Hapa ni sentimita 8 pia. Ni sentimita 8. Kwa hivyo mzingo itakuwa ni kila kitu ongeza pamoja, itakuwa ni 12 ongeza 11 ongeza 8 ongeza hii 8 ongeza 8 ongeza 4 ongeza 3. Haya, 23 ongeza 16 ongeza 7. Ni 23 ongeza 23. Itakuwa ni sentimita 46. Hiyo ndio jibu. Na asanteni, leseni imeisha hapo.